Quinto Wafula tujuze kwa mengi zaidi. Quinto Wafula, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina maeneo ya Mombasa, hali ya usalama iko vipi?
Nam, shukran Sofofu mwenzangu Kirobi, na kujia moja kwa moja kutoka kisiwani Mombasa, ikiwa ni katikati ya jiji hili la Mombasa, na wahusisha wakazi na vilevile wadau kutoka sekta mbalimbali kuhusu la kuongelewa kutekelezwa na vijana wa mapanga katika mkoa huu ama katika ukanda huu wa Pwani. Na wahusisha tu wakazi watueleze labda visa hivi ni nini kimechangia na ni kipi kifanyike ili kuweza kukabiliana nao inavyofaa. Labda uweze tu karibia, tuanze na kijana hapa, uanze tu kwa jina, utueleze jina lako nani na nini kinachangia visa vya hao vijana kuongezeka. Anza tu kwa jina, nitakushikia hii. Anza tu kwa jina.
Kwa majina mimi naitwa Leonard Mwairo, mkazi wa Mombasa. Sasa kutokana na visa hivi vya uhalifu, pengine mimi naweza sema vinachangiwa na ukosefu wa kazi na wazazi wengine kushindwa kudhibiti majukumu ya karo, ambapo wanafunzi watoto wengine tu ni wachanga wanakosa kufika shuleni kule, wanaamua kuingia katika visa kama hivyo. Sasa pengine mimi ningeomba tu kama serikali inaweza saidia kwa usaidifu wa kupata ajira kwa vijana na pia kwa kusaidia karo wale wazazi wanaoshindwa kudhibiti matatizo kama hayo.
Asante sana. Tuweze kusikia vile vile kwa mkazi mwingine, uanze tu kwa jina, utueleze visa hivi vimeongezeka licha ya juhudi za serikali za kuweza kuwapa vijana ajira. Yule mwingine anasema kwamba ukosefu wa ajira kwa vijana. Labda anza kwa jina, utueleze ni nini kinachochangia visa hivi.
Kwa majina naitwa Salim Japan. Mimi ni mkazi wa Mombasa, eneo la ward ya Freetown. Haya mambo yamechangiwa na mambo mengi sana. Vijana wanapitia wakati mgumu sana, na pia viongozi wanachangia kwa njia moja au nyingine, kwa sababu hawataki kuwapatia shikio hawa vijana kuwasikia wana nini la kuzungumza, kwa sababu wengi wanapitia mambo mengi, na sisi kama vijana kwa umaskini ambao umekitiri katika eneo la hii yetu inachangia sana kuona vijana wanajiengage katika vitu ambavyo havifai. Na kile ambacho kingefanyika, kwa sababu kama unasikia ile order ya shoot to kill ambayo imetolewa na mkuu wa polisi, hii order si eti kwa ati inamaanisha kuwa ni mzaa, kwa sababu huyu afisa ni mtendakazi, anaifanya hii kazi, na hatungetaka kuona kuwa Mombasa ama sehemu zetu vitongoji vyetu kuuliwa, kwa sababu ikiwa viongozi wetu wataweza kuwa engage hawa vijana moja kwa mapi, kwa kila mmoja anapitia mambo yake. Wengine wamekosa wamepita university, wameenda college, lakini hakuna vitu vina engage, na zile maskani ambazo zinaongezeka zinasababisha vijana wetu wengi kupotea. So sisi tunaomba kwa viongozi wetu ambapo tunajua wanawajibika, lakini especially hapa county government ya Mombasa lazima iwajibike, kwa sababu lazima iwaengage hawa vijana ndio iweze kujua tutawasaidia vipi, kama ni vibarua, ikiwa ni mambo ya ufundi, zile college wanaweza kujiengage, kwa sababu ikiwa hujawasikiza vijana utaelewa vipi matatizo yao? So tusiende baadaye tukapoteza vijana wakamalizwa, kwa sababu wengine sio kupenda kwao, na sisi hatutaki itokezee Mombasa iwe kama vile Nairobi watu wameuliwa, kwa sababu sisi tunataka mji wetu uwe mji salama, kwa sababu ni mji salama, na tunataka ili tuone tunaweza kuendelea vipi kimaendeleo.
Nafasi ya mzazi inaingilia wapi katika hilo swala umetaja kuhusu viongozi, labda mzazi ni ipi katika shughuli hiyo?
Mzazi yuhusika kwa sababu mzazi ndio anajua mtoto wake vile kitu anafanya, kwa sababu mzazi yuakutana na mtoto wake kila wakati, anajua anapotoka, anapoingia. Na huyu mzazi kwa sababu asipoyafuatilizia pia kumjua mtoto wake nani anatembea naye, anajihusisha na mambo gani, then mzazi atakuwa anachangia kwa moja ama pengine. Na wengi utapata kuna wazazi wengine wetu ambao tuko nao ni ma single parent, umenipata, kina mama wamepata uzito kuweza kuolea watoto wa kiume, watoto wa kike, mambo mengi yanachangia. So tusipoingia ndani na kuelewa hii maneno inakuwa vipi, then itakuwa sio fair, kwa sababu japokuwa serikali yetu inafanya bidii, kwa sababu kama serikali ya Mheshimiwa Ruto imekuja hizi program za Nyota, imekuja na mambo kazi majuu, imekuja na program za kazi mitandaoni, lakini tunahitaji pia viongozi wetu wa huku chini kwa ground waweze kuwaonesha vijana kuwa ndio kuna kazi majuu, utachukua njia gani na gani uweze kuipata hii kazi majuu. Nyota the same same, utafanya vipi na vipi. So tukiachilia hivi hivyo, kwa sababu serikali inafanya, lakini huku chini viongozi hawaoneshi vijana wao namna ya kupata hii kitu, Then tutalaumu serikali na serikali inafanya kazi na hakuna kitu inafanyika. So tunatoa ombi tuone tushirikiane baina ya wazazi na vijana na serikali kwa ujumla.
Asante sana. Tuweze kusikia kutoka kwako labda mwingine hapa, uanze tu kwa jina, utueleze nini kinachangia. Anza kwa jina.
Mimi kwa majina naitwa Azizi Furaha, ni mkazi wa hapa maeneo ya Ziwa la Ng'ombe. Kwa ufupi Mombasa mimi ni nyumbani. Na swala ya uongezeko wa uhalifu wa vijana, mimi ningependa kuchangia kwanza, watoto wengi wetu hapa Kimombasa, Kipwani, wakimaliza class 8 hawasonge na mbele kule kwenda high school. Watoto wadogo wanabidi wanabaki nyumbani, wanakaa maskani, wanaingilia mihadarati, mwisho wake wanaingilia mambo ya uhuni. So mimi ningependa kuomba serikali na wabunge wote tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto lazima waende shule. Kama mzazi hana uwezo, mambo ya elimu iwe ni jambo la kwanza lishughulikiwe, watoto waweze kwenda shule. Sababu changamoto kubwa ambayo inafanya watoto wanakuwa wahuni ni sababu watoto hawaendi shule, hawana elimu, na uhuru wanaoanza wakiwa wadogo. So ni viongozi tushirikiane, tuhakikishe hawa watoto watapata elimu kwa njia gani, na wakimaliza form 4 pia watafutiwe mbinu za kwenda college. Lakini tatizo kubwa, watoto wanaachwa drop out kutoka shule primary, wamebaki nyumbani. Form 4 akimaliza hana njia yoyote, hana mpango yoyote ya kujiendeleza. Mwisho wake mtoto yule anaingia kwa uhuni.
Asante sana. Mwisho labda wito wako ni upi kwa wazazi pale nyumbani na jamii kwa jumla? Sasa tuachane na viongozi na serikali, wazazi na jamii pale nyumbani, wito wako ni upi?
Mimi wito wangu napenda kusema ya kwamba wazazi lazima wawajibike. Mtoto wako ujue anakaa na nani, mtoto wako ujue anashinda mahali gani, mtoto wako ujue nyumbani anaingia saa ngapi. Sio mtoto mdogo anaingia nyumbani sehemu anayotaka yeye. Majukumu makubwa wazazi wetu wanayawacha, tunawacha kujukumika kuhusu familia. Ni wazazi wajukumike, wahakikishe mtoto wako rafiki yake ni nani, saa ngapi yuko nyumbani. Vile vile nikiongezea, kuna hawa watu wetu wa haki za kibinadamu. Mara nyingi sana ukipata mtu amedhuriwa na wakora, hutasikia hata siku moja wakilalamika. Hata siku moja hutasikia kwamba wameenda hospitalini kutembelea yule mtu aliyepata zile shida. Lakini mtoto yote mdogo ama kijana yote akipigwa na mob justice ama apigwe risasi na polisi, haki ya binadamu imeingia. Yule mtu ambaye ameumizwa jana, amepigwa mapanga, si mwanadamu? Yeye si mwanadamu? Kwa nini wanalemea sana upande wa wahalifu, lakini upande wa waathiriwa hawashughuliki? Tunaomba watu wa haki za kibinadamu, kama kweli wao wanatetea haki ya kibinadamu, basi watetee haki kwa upande wote. Ambaye amedhurika wahakikishe wameenda kumpatia pole na kumpatia mwelekeo, ndio wamtie imani, lakini si walalie upande mmoja wa wahalifu peke yake.
Asante sana.
Yes.
Na asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Hayo ndio maoni ya wakazi kutoka eneo hili la Mombasa. Wito ukitolewa kwa jamii jumla, kuanzia kwa wazazi pale nyumbani, serikali, viongozi na kila mtu, wadau wote katika jamii kuweza kuwajibika ili kuhakikisha kwamba visa hivi vya uhalifu vinakabiliwa na kuhakikisha kwamba magenge haya yanapunguka kwa kupata kuwahusisha vijana katika masuala mbalimbali ya ujenzi wa jamii. Vile vile wito husika kuhakikisha kwamba wanafuatilizia watoto pale baada ya kumaliza gredi ile ya 9 kwamba wanajiunga na gredi ya 10, wasije wakasalia nyumbani. Wito ukitolewa kwa serikali vile vile kuhakikisha kwamba inatoa usaidizi utakaohitajika ili kuhakikisha kwamba masomo hayakatizwi, wanapata elimu na vile vile wanapokea yale maadili yanavyostahiki. Kwa hivyo kutoka hapa kaunti ya Mombasa, kisiwani katikati ya jiji hili la Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, naregesha kwako studio.
Na asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti ya Mombasa. Bila shaka tunarejea hapa studioni. Adan Kishki, kuna mmoja wa kazi pale katika kaunti ya Mombasa amesema swala la malezi ambayo anahisi wazazi hawalei watoto.